That's good. Karibu kwenye Roundup. Jina langu ni Frederick Bundala aka Skywalker. Trouble in Paradise? Well, it looks that way. Hasa kama ukiamua kuwa mtalii kwenye ukurasa wa Instagram wa Jokate Mwegelo aka Kidoti. Stori za chini ya kitanda zinasema kuwa penzi lao na Alikiba limeingia mchanga kama sio kuvunjika kabisa. Sina jibu la uhakika wapi tetesi hizi zilianza, lakini kwenye posti moja ya Kidoti anayeonekana akiwa na sketi fupi nyeusi, top ya wavu yenye rangi hiyo hiyo na miwani, kuna harufu ya mambo kuwa yamefika ukingoni. Kwenye posti hiyo Jokate ameandika, usilazimishe mtu kuona thamani yako katika maisha yake. Jojo alipumzika kidogo kabla ya kushare picha ya mtangazaji wa Choice FM AB yenye maneno yafuatayo: People will tell you they will never leave you. That is bullshit. The ones who tell you that are the first to make you feel alone. I will never leave you. I will always love you. People who love you do not need to constantly remind you. They are the ones who cannot walk away. They are the ones who are still here. Baadaye aliposti picha ya rapper wa Nigeria Ice Prince ambayo juu yake ina maneno yanayosema, When you have a good heart, you help too much, trust too much, you give too much, love too much, and it always seems you hurt too much. Unahitaji nini zaidi ili kujua kuwa Jokate anaonekana kuumizwa kimapenzi? Come on man. Kwa upande wa Alikiba, hakuna alichoandika kwenye akaunti yake ili kutusaidia kuunganisha equation hii ngumu inayotusumbua vichwa. King Kiba anavyojiita, anaonekana kufurahia mandhari ya kuvutia ya Tanzania. Mwimbaji huyo anaongozana na wasanii wengine kwenye kampeni za chama tawala. Amepost picha tatu za eneo moja, na katika picha moja King Kiba ameandika, I can see the beauty of my Tanzania. Hashtag King Kiba. Inaonekana wasanii wa Bongo Movie wameamua kutuletea ile hadithi ya Yesu Kristo kusalitiwa na mmoja wa mitume wake Yuda Iskarioti. Ray Kigosi na Aunt Ezekiel ni wahusika wakuu kwenye mkasa huu wa version ya Bongo Movie. Wawili hao waliosifika kwa kuwa mstari wa mbele kupigia debe Ukawa wamehamia timu pinzani baada ya kile kinachodaiwa kupewa donge nono. Zilianza kama tetesi tu, lakini na sasa wao wenyewe wamethibitisha kuipiga kibuti kambi ya Lowassa na kwenda kwenye kambi ya Magufuli. Inasemekana waigizaji hao waliwekewa mezani dau nono lililowalegeza kilaini. Mitaa inasema kila mmoja amekula wastani wa kuanzia milioni 30 mpaka 50 hivi. Ni nani mjinga ukikataa fedha yote hii? Isitoshe, hawavunji sheria. Kazi ya kuipigia debe hashtag hapa kazi tu imeanza. Ray amejikakamua kwa kuandika kwenye Instagram, leo nimekutana na vitu vya ajabu sana kwa hao wana mabadiliko. Kuna mmoja nilimuuliza, why unataka mabadiliko? Akanijibu hivi, eti nimekatwa mshahara kwa hiyo naichukia CCM, nataka mabadiliko. Tena kakatwa mshahara kwa uzembe wake tu, anailaumu serikali. Wa pili nikamuuliza naye, why unataka mabadiliko? Akanijibu, aha, mimi sipati milo mitatu, naichukia CCM. Wakati huo huo nimeenda kwake, ilikuwa ni saa 7 mchana, bado yuko kitandani. Nilicheka sana. Na wengi wao ndio wako hivi, wafuata mkumbo, ndio maana mnaambiwa hapa kazi tu. Naye anti aliposti picha hii ya kombe akimaanisha ushindi unaenda kwa CCM. Yetu macho. Kule jijini New York nchini Marekani, New York Fashion Week imeendelea kukiki. Kanye West alitumia fursa hiyo kuzindua nguo zake mpya za Yeezy Season 2. Ni mastaa wengi sana waliojitokeza kwenye show yake. Mastaa hao ni pamoja na mke wake Kim Kardashian na mtoto wake North, bila kusahau madada wa The Kardashians. Mastaa wengine waliojitokeza ni pamoja na Drake, Seth Meyers, Common, Courtney Love, Michael Stipe, Debbie Harry, Tyga, Jaden Smith, Lori pamoja na Miguel. Hata hivyo, watu kibao wameziponda nguo za Kanye West. Mmoja wa watu waliohudhuria alitweet, Kanye West out here dressing models like they are from District 12 in the Hunger Games. Mwingine aliandika, Kanye West proves that it takes a lot of money to look incredibly poor. Na mwingine kusema, Kanye's clothing line is literally how I used to dress when I was a homeless teenager. Ni kweli ukiziangalia nguo zake kwa haraka haraka huwezi kuzielewa vizuri, lakini tunamjua Kanye.
Kanye siye mtu ambaye anafikiria kama sisi tunavyofikiria. He is Kanye. Asante sana kwa kuitegea sikio Roundup leo. Tukutane tena next time kwenye Roundup. Jina langu ni Frederick Bundala aka Skywalker. Kuna mlima nchini New Zealand unaoitwa Taumata Wakatangihanga Koauau O Tamatea Turi Pukakapiki Maunga Horonuku Pokai Whenua Kitanatahu. Noma kweli mshikaji wangu.